Hello viewers, mambo vipi? Mpo poa? Habari za Jumatatu. Is this Blue Monday or Blessed Monday? Kesh. Tunapotumia pumba za mahindi, tunatumia pumba ya mahindi peke yake au tunatumia na mahindi yake, yani palaza. Kwa hiyo ile pumba ukienda kuikoboa, unaiachia na mahindi na pumba, alafu unaenda kuchanganya mchanganyiko huo kwa kuku. Ndivyo tunafanya hivyo au sivyo? Kwa upande wangu sifanyi hivyo. Welcome back to my YouTube channel. This is Kadala TV all the way from Tanzania. Today I'm at home. Leo niko nyumbani leo. So, jamani, tunapozungumzia pumba ya mahindi na pumba ya mpunga tunachanganya pamoja. Namaanisha pumba kama pumba, simaanishi mahindi. Mimi ni mkulima wa mahindi, nalima mahindi huko Songea. Mimi nataka nikwambie, siwezi kuchukua mahindi. Kwanza Biblia ishasema huwezi kuchukua chakula cha watoto ukawapa mbwa. Jamani, unachukuaje chakula cha watoto uwape mbwa? Mimi siwezi kuchukua mahindi kama mahindi nikawapa kuku. What about the bucks now? Zile pumba zinafanya kazi gani? Wacha nikwambie, pumba zile zina virutubisho vikubwa vingi kuliko mahindi yale ambayo sisi tunayachukua. You know what? Everything in that kiini. Yale mahindi yale, kile kiini kile yakiwa bado mabichi pale kwenye ule uche ambao ukipanda mwindi ndio unatokea pale. Yakiwa mabichi yale mahindi, ile punje ya mwindi ukiibinya hivi kile kiini kinatoka. Afu kitamu kama sugar hivi. Ile ndo kila kitu kwenye mwindi. Unafaidi kula pale unapochoma au unapokaanga, lakini unayekoboa au unaposaga dona, wewe unayekoboa vitamini yani vitamini yote ambayo yani kile kitu cha ambacho kinatakiwa kikusaidie wewe mwilini ndio kinaondoka na pumba. So ile pumba ina virutubisho vingi kuliko wewe unavyofikiri. Na ninaweza nikakwambia kabisa pumba ya mahindi ina virutubisho vya kutosha, ni wanga ule, kuliko chakula tunachowapa cha kiwandani. Kwa nini tunawapa chakula cha kiwandani? Tunawapa chakula cha kiwandani kwa sababu yule kifaranga hawezi kupambana na zile box za mahindi, hawezi kupambana na yale mapepe ya mahindi, hawezi kupembua kile chakula wanachokula cha kiwandani. Akishaweka tu kwenye liquid ya mdomo hapa kinayeyuka. Kwa hiyo anameza, au unachukua mashi kama ni pellets. Kwa hiyo unapozungumzia pumba ya mahindi, hey, kwa mifugo wape pumba ya mahindi bila chochote mifugo wako, utaona wanavyostawi. Utaona wanavyostawi. Sisi wenyewe tunaambiwa tusile sana wanga, wanga ndio unafanya tuwe wanene. Binadamu tunaambiwa tusile sana wanga, wanga ndio unamfanya mtu awe mnene. So wanga sio kitu kidogo. Pumba ile haii pumba peke yake, ile pumba inaondoka na kiini unapopeleka pale mashine. Kwa hiyo kila kitu kinaenda kwa mifugo. Kwa hiyo huwezi ukaniambia kwamba eti palaza ni muhimu. Palaza haina umuhimu wowote. Hakuna kuwapa kuku mahindi. Labda wape mahindi yakiwa mabichi hivi unawarushia hivi, na mahindi yakiwa makavu unawarushia hivi wale. Kuku kuwapatia pumba ya mahindi ambayo umeshakoboa ina virutubisho. Wala mahindi wala hayana kazi kwa kuku. Kwanza kuku mwenyewe anayatoa kwenye kinyesi mazima mazima yale mahindi, hawezi kuyatafuna. Anajaza tu mfuko kuonyesha tumbo limejaa, lakini hawezi kutafuna yale mahindi kuku. Kusema za ukweli, kuku hawatafuni yale mahindi. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo nimekuja hapa kuwajibu watu. Nimeona hili swali limejirudia mara nyingi sana. Mimi pumba yangu siweki mahindi, sifanyi palaza kabisa kabisa. Nikiwa na mahindi yangu ndani na yakoboa, napeleka. Hata panya anapotaka kula mahindi yako anakula kile kiini kitamu. Mwindi anakuachia hapo. Kwa nini? Wewe hujajiuliza? Sasa unachukua mwindi mkavukavu tu unapeleka kwa kuku, umsaidie nini? Swali lako nimelijibu hivi. Mimi silishi palaza kuku tangu nimeanza kufuga, na kuku wangu ni wanastawi, usipime. We scroll down kule, kaangalia Sasso, kaangalie Kuroiler, ukaone mwenyewe utasaluti. I'm telling you.
Kwa hiyo hakuna sababu ya kutumia palaza ndugu zanguni. Pumba ya mahindi peke yake inatosha. Ukiweka na pumba ya mpunga, ukachanganya pale, ya mpunga nusu kidogo, alafu na ya mahindi ikazidi, unaweka virutubisho vyako, michanganyio yako, unalisha kuku wako, watastawi mpaka utashangaa. Unanielewa vizuri? It's because I love you, that's why I'm telling you the truth. Utachukuaje chakula watoto wako ukapeleke kwa kuku? Are you serious? Serious? Stop that. Pumba kama pumba ndio ninayomaanisha. Mwingine kaniuliza kwamba umenunua mchanganyiko wako huo unaochanganya hapo kwa ujumla umegharamia shilingi ngapi? Siwezi kukwambia. Sasa nitakwambiaje? Sasa nitakwambiaje? Wewe huwezi kuchukua kama vyangu. Hujui mimi nimepima hapo debe ngapi za mahindi, pumba ya mahindi. Hujui nimepima debe ngapi pumba ya mpunga. Sawa? Haujui nimenunua vichanganyiko, kwa sababu kila kiasi unachochanganya kitakuwa na kiasi cha virutubisho vyake. Huwezi kuchukua kilo 15 za mashudu wakati unachanganya debe 10, 4 za mpunga, 6 za mahindi. Utachukuaje kilo 15 za mashudu? Utakuwa unalisha pumba, unalisha mashudu. Hapo mimi naweka kilo 4 tu. Unakadiria tu vichanganyio, unakadiria tu. Kwa vyovyote vile watakula, kwa vyovyote vile watakula na utaona matokeo. Hata ukichanganya kwenye ile pumba, ukiangalia hivi mkononi unaona kabisa mashudu yapo, unaona kabisa uduvi upo, unauona. Kwa hiyo kwenye kiasi hapo siwezi kukuambia, ninategemea wewe unachanganya kiasi gani. Hata ukichanganya kwa mfano unachanganya debe 10. Debe 10. Debe 10 unaweza unaweka chokaa labda kilo 5. Unaweka chokaa labda kilo 3, mifupa kilo 3, mashudu labda kilo 7 au kilo 5, kilo 4, kilo 5. Haya, unaweka uduvi kilo 5 sawa na mashudu. Haya, kama wanataga unaweka na supa kuku yako hapo. Umemaliza. Then unachanganya. Kadiri utakavyoendelea mwenyewe utakuwa unakadia. Kama viliuzidi sana virutubisho kwa kiasi hicho, utapunguza au utaongeza pumba. Hivyo ni wewe ndio utaamua. Kwa hiyo ni simple as that. Sio ngumu. Kwa hiyo fanya hivyo kwako, alafu utakuja kuniambia. Nakupenda, eh?